Mangungu pamoja na wajumbe wengine wao wanaingia kama wajumbe, ambaye ni mwenyekiti na wajumbe wake, na inawezekana katika kuna baadhi ya maazimio yakapitishwa, kuna baadhi ya mawazo yake yakaenda na mengine, kwa sababu mkiwa kwenye bodi kuna baadhi ya vitu inabidi wampige kura.
Ndio. Ndio. Mnakubaliana na hamkubaliani.
Yaani mnakubaliana bwana, hiki wangapi wanakubali, akidi ikitimia wale wengi wape.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatujui kinachoendelea ndani kwamba nini wanaazimia, lakini kama ni bodi ambayo ina watu wengi wanafanya maamuzi, huwezi ukamnyoshea kidole mmoja
Ndio. Unajua picha ya kwa nini Mangungu? Kwa nini Mangungu? Mimi nina picha. Nimekaa chini sana na kulitafakari hili. Unajua ukiangalia pia uchaguzi mkuu wa Simba uligubikwa na makundi mengi sana.
Yeah.
Sasa yale makundi tunaona pia mchakato mpaka mwisho wa siku, kuna makaratasi yale yalitoka juu kule akashuka chini.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ndivyo sivyo, umeona. Miongoni mwao pia walikuwa bado hawajaridhika na yale matokeo, waliamini wakili msomi yule yeye anastahili kuwa
Yeah. Alipindisha
mwenyekiti.
mwenyekiti.
mwenyekiti. Baadhi yao walikuwa wanaamini hivyo.
Hivyo.
Sasa kukawa na makundi hapa. Sasa kinachotokea hivi sasa, kuna lile kundi ambalo lilikuwa lina msapoti wakili msomi, lilikuwa kuna kundi ambalo lina msapoti Mangungu, na tunafahamu kabisa kwamba kwenye uchaguzi yanaibuka mambo mengi sana, kutakuwa na makundi makundi makundi. Sasa kukitokea sintofahamu, watu wanatafuta pale kwenye mpenyo, pale kwenye tatizo, hebu tupige pale, kwa sababu je, huyu uingiaji wake pale kwenye kile kiti cha uongozi ulikuwa sahihi ama sio sahihi? Sasa hapa mwisho wa siku hapa, mimi kama Paul Mkai, Mangungu angekuwa mzee wangu, ningemwambia mzee wangu, we jiweke pembeni,
Kaa pembeni.
Kwani sio mzee wako?
ni mzee wangu.
Mwambie sasa.
Hiyo nimeizungumzia kama ingekuwa ni mzee wangu, yani ile baba yangu mzazi, alafu ndio yu mwenyekiti pale,
Babako mzazi.
Ungemwambia akae pembeni.
mzee, tuheshimiane kidogo mzee wangu,
Pumzika. Alafu kutoka Mangungu unaenda wapi?
nakuomba kaa pembeni usome hii picha yote, alafu ukikaa pembeni tujue kwamba wewe ndio ulikuwa tatizo. Na ndio maana hata juzi nilizungumza kauli ambayo kwa haraka haraka huwezi kuiona kwamba ilikuwa ina mantiki sana, kwamba hawa wachezaji ambao tunasema ni wazee wamechoka, je, akija kocha mwingine hawa wachezaji wataamka ama
Ataendelea kulala.
wataendelea kulala?
Unajua po, mimi
Sasa Hansi, ndakupa fursa, muda tunao. Muda tunao.
Tunao muda.
Na hayo nimeyazungumza kwa maana gani? Shabiki huyu hapa pia anaenda mbali zaidi. Kuna wale ambao walikuwa wanapiga kwamba Mangungu ni tatizo.
Yeah.
Sasa sikiliza na huyu shabiki. Najua viongozi wengi wa matawi wa klabu ya Simba wanapigia simu hapa. Naona pia mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Ahmad Simba, pana Msabaha ananipigia Msabaha, lakini pia kuna shabiki kindakindaki bana hapa Hussein Simba pia ananicheki, anasema anataka kuchangia mada. Sasa hebu tumsikilize huyu hapa Hans ili upate upana zaidi na wewe wa kuchambua hili na kutoa maoni.
Yeah.
Maanake hapa ni maoni, maana hili halichambuliwi hili, ila tunaliwekea taswira kuona tunatoka vipi hapa.
Maoni ya
Hebu tumsikilize na huyu.
Kwa nini mnaongea Mangungu peke yake? Hatutaki uongozi mzima wa Simba, hatutaki uongozi mzima. Mpaka tajiri wetu mwenyewe Mo, sisi hapa hatuna imani naye. Anatuongopea katupa 7,000. Nani kamba pesa, nani kamba pesa, nani? Hataje nani alimpa pesa kusajili, nani kamba pesa kusajili, nani kampa hela, nani kampa hela. Wasitongope ongope bana. Hatutaki uongozi mzima wa Simba, hatutaki. Watoke waachie watu wengine. Kama wao wanaomba kufanya mengine.
Sasa kama hamutaki uongozi wa Simba wote, hii klabu itaendeshwa na nani?
Unatuuliza sisi au mashabiki?
Manake nauliza mashabiki, ameenda mbali kabisa kwamba hawana imani pia na rais wa heshima Mo Dewji.
Nikwambie kitu kimoja po. Ndio maana wakati mimi nazungumza, Arnold atakuwa amenielewa kwa upande mmoja Mangungu.
Ndio.
Lakini hizi kelele toka juzi hazimzungumzii Mangungu tu. Hata wazee wa Simba wameibuka wamemtaja Try Again. Sio kama unanielewa. Shabiki mwingine amesikika anazungumzia uongozi kiujumla. To be honest, kuna sababu nyingi sana ambazo zinaonesha uongozi wa sasa wa Simba umefeli. Nyingi mno, nyingi mno. Kwanza timu haijachukua ubingwa misimu miwili mfululizo. Kwa timu kubwa kama Simba yenye mashabiki zaidi ya milioni 30, hiyo ni failure.
Lakini Hansi, kabla hujaendelea, Simba tu ndio ambao walikuwa wana haki ya kuchukua ubingwa misimu 6 mfululizo, walichukua 4 mfululizo Simba.
Pili, nadhani ungenisikiliza kwanza afu ndo tukaja tukaendelea po.
Ndio.
Timu haijachukua ubingwa misimu miwili mfululizo. Kwa stage ambao walikuwa wamefikia, inawezekana wangekosa ubingwa hata msimu mmoja, lakini msimu ambao ungefuata wangeweza kuchukua ubingwa.
Ndio.
Sababu za kutochukua ubingwa ziko wazi. Wamefeli kwenye madirisha zaidi ya 4 ya usajili, na wanaofanya usajili ni viongozi wale wale. Watu wamekuwa wanasikia kashfa za hapa na pale. Baadhi ya wachezaji wameondoka, wanasema kocha anapangiwa kikosi, wachezaji wanaocheza ndo wale wale, damu changa hazipewi nafasi.
Ndio.
Tumesikia tena matatizo ya viongozi, baadhi ya wachezaji hawachezi kwa sababu wana ugomvi na uongozi. Sio kama tunaelewana.
Ndio.
Kwa kuna sababu nyingi sana ambazo zinakwenda moja kwa moja kwenye uongozi ambazo zinasababisha moja kwa moja ili bomu ambalo limelipuka sasa hivi.
Ndio.
Kwa sababu huku juu kama hamko stable, ni ngumu sana timu kuweza kuperform. Ni ngumu sana. Kwa mfano, nenda katazame matokeo ya leo Po Mkai. Mimi nimezungumza wazi baada ya game kumalizika kwamba hii game haikuwa game ya performance kwa upande wa Simba.
Yeah.
Yaani leo watu wa Simba wasingetegemea kuona pira biliani. Kutokana na situation ilivyokuwa, ilikuwa ni game ya matokeo. So kama kungekuwa kuna uongozi ambao uko stable, wangetengeneza mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Sio kama tunaelewana.
Ndio.
Mmetoka kucheza game ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa dhidi ya Yanga. Mmepoteza magoli 5.
Ndio.
Wachezaji wametuhumiwa kwamba wameihujumu timu. Hao wachezaji ambao wanatuhumiwa plus hicho kipigo ambacho kimetokea, ndo leo wameanza tena uwanjani.
Ndio.
Wachezaji ambao wamechoka kichwani, wachezaji ambao miili imechoka totally, hawawezi hata kupress. Leo walikuwa wanaonekana wameanza. Benchi una Chilunda, una Duchu, una kina Kazi, una kina Kennedy, wachezaji ambao hawana uhakika na namba zao. Ulikuwa unategemea leo hawa wachezaji ambao wametoka kupigwa goli 5 hawako sawa, wape nafasi hawa vijana wa impress kwamba na wao wana deserve kuwa Simba. Trust me, trust me. Hawa vijana wengine wangepewa nafasi leo, huenda Simba wangepata matokeo, kwa sababu walikuwa wanahitaji kuwaonesha mashabiki wa Simba kwamba na sisi tunaweza kucheza.
Ndio.
Lakini wamekuja kupangwa wachezaji wale wale ambao wanacheza mechi za kirafiki, mechi za Champions League, mechi za ngao ya jamii, mechi za ligi kuu, hao hao ambao hawapumzishwi, wachezaji wamechoka na wametoka kutumiwa kwa kashfa kubwa. Wachezaji ambao leo hawawezi kufika kwenye 50-50. Unajiuliza, Kapombe alikuwa anafanya nini uwanjani? Zimba alikuwa anafanya nini uwanjani? Una Duchu na Israel Mwenda, ni wachezaji tu ambao wanaonesha wana uwezo mzuri na tayari wamekomaa kwa sababu wamepata mechi nyingi sana za kucheza.
Ndio.
Una kina Chilunda, una Moses Phiri huko uwanjani, Saido Ntibazonkiza uwanjani alikuwa anazurura leo.
Sasa hilo ni tatizo la Mangungu ama tatizo la Try Again kwa hawa wachezaji ambao kila mechi wanacheza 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 wanacheza.
Kama
Hilo si swala la benchi la ufundi, Hans.
benchi la ufundi, unajua kwa sababu gani po?
Ndio.
Mimi narudi kwenye kauli ya Nelson Okwa. Yaani Simba kuna wachezaji ambao wanatakiwa kucheza week in week out. I'm telling you. Kwa sababu haiwezekani game ya leo uanzishe wachezaji ambao wamechoka totally kabisa, wote wamechoka. As a team, kama uongozi wangeweza hata kukaa chini, kwa sababu hili linaonekana, yani mchezaji body language anaonekana kwamba mchezaji ataperform, huyu hawezi kuperform.
Yeah.
Wangeweza kukubaliana bwana, benchi la ufundi Kadena, Selemani Matola, tufanye rotation. Tupate matokeo kwenye hii mechi kwanza, tupunguze pressure.
Yeah.
Tuna siku 15 za mapumziko, tutasort out vitu vyetu afu tutarudi tukiwa vizuri. Lakini kama uongozi hauko stable huku, ndo wale wale wataendelea kucheza na timu ina struggle kupata matokeo. Kwa kwangu mimi uongozi moja kwa moja unahusika na waelewa mashabiki wanaotoa lawama za moja kwa moja kwa uongozi.
Binde, unaweza kuchagiza hapo, maana yake ni watafute pia hawa ambao walikuwa wananitafuta, Bin Simba Hussein pamoja na Ahmad Msabaha pia tuwasikie hapa.
Kitu ambacho naweza nikaongeza kwa alikotoka kuongea Hansi ni kukazia tu point yake moja.
Ndio. Ndio.
Management isajili wachezaji kutokana na ripoti za mwalimu, halafu iache benchi la ufundi wafanye vile wao wanavyoweza, wao wasubiri ripoti ya matokeo.
Yeah.
Tulikupa unachokitaka, sisi tunataka matokeo ya alama tatu, matokeo ya nusu fainali na vitu kama hivyo. Kwa sababu mbali na Okwa, ni Okwa aliongea, lakini kuna wachezaji ambao wameshaondoka Simba na nilikuwa naongea nao, wao wenyewe wanakuambia priority ni wachezaji wa nje na nani ambaye alihusika wewe kwenda pale.
Nelson Okwa.
Kwa hiyo nguvu ya wewe kucheza ina depend na nani ambaye yuko nyuma yako. Kwa hiyo sasa klabu kishakuwa hivyo uwezo.
You see.
Lakini angalia upande wa pili, kutokea kwa Nabi mpaka kwa Gamondi, yeye anaamua nani yuko fiti na nani acheze nani asicheze, na hakuna anayemuingilia na maisha yanaenda na rotation inakuwepo. Kwa hiyo unaamua mwenyewe nani.
Unajua usichukulie.